Conjure up ideas in our minds, thinking that we will develop a thing without having true contact and true knowledge and wisdom from the wananchi. Is that true or false? True. It's very true. And that's why we have to come to the ground and do the necessary work. That is why if I am to make any net tangible change in this country, I have to meet the people who are the actual stakeholders. Ukweli urongo? Si kura iko na nyinyi? Ni nyinyi ndio mnaamua nani anakuwa senator, nani anakuwa governor, nani anakuwa rais. Ukweli urongo? Sasa tukikaa hapa kwa hii bunge na mseme huyu ndio atakuwa hii, atakuwa rais, kuna mtu anaweza wapinga? Anawapinga kama nani?
Kama nani na wewe ndio president?
Yes.
Kama nani?
Asante. And that is why when you see me, when I'm on the streets, I'm very, very clear. And I say this because I have not yet gotten to the point where monetarily, kifedha sijafika pahali yenye nikipatiwa niambiwe ati nitoe bail ama bondi ya 100,000 nitatoa. Sina hiyo pesa. Mimi ni kijana at 26 years old niliona mtu ananiuliza nimejenga shule wapi. 26 utatoa wapi pesa ya kujenga shule? Mimi nitasimama hapa na I will not walk this walk alone. Na nataka tuelewane. Kama nitafanya hii kitu peke yangu, ninawacha leo. Nirudi nicheze mziki na niendelee kukatika rumba. Ama niende ni audition Olympics vile mmesema. Kama hii kazi ya siasa sitakuja hapa munipe hiyo, munipe maarifa, mnipe mawaidha, hakuna haja ya kufanya kazi kama hii. Si ndio? Kwa sababu kila siku with every passing second there's a child that dies at hospital. Wewe you are only one medical bill away from poverty. Mnapokaa hapa hivi mmekufa already. Hakuna haja tudanganyane. Watu wanawaambia sijui nini, nimeketi hivi. Tajiri akigonjeka, yeye anapelekwa London, anapelekwa India, anatibiwa akiwa na kansa, anarudi hapa na anawaambia Mungu amemponya. Wewe jaribu kupata kansa uone. Unakufa na huyo tajiri yule yule anakuambia Mungu amekuita. Ndio maana nasema Mungu awaite pia hao. Ha? Mungu awaite pia hao. Kwa sababu we will not sit here and have a state where watu, it is dictatorship by few. Tumeketi hapa kwa sababu tumeumia, si ndio? Mmekaa hapa wanaume, unafanya kazi, unaamka saa 10, unarudi nyumbani saa 6 usiku, na lazima upitie pahali, mawazo ni mengi, hata huwezi lala na bibi. Kwa sababu uko na stress. Ama mnaniambia nyinyi mnapenda tu kwenda kufanya kazi, kuinua mawe mjengo? Hamtaki kukaa kwa ofisi na kuvaa masuti? Kwani ni nini hiyo yenye hao watu kwenye hizo maofisi wanafanya? Mnataka kuniambia ni wanaume kuwashinda? Hakuna. Mnataka kuniambia wake wao ni better than wake wenu? Watoto wanaozaa wana manufaa sana katika hii nchi kuliko watoto mnaozaa. Na nyinyi ndio mko na hii kura. Ndio maana nasema kama tusipoungana kama vijana, kama hamtaturuhusu na hamtatupa mawaidha, hamtatuambia hapa vijana wetu tunaona mwelekeo upande huu. Kwa sababu sasa hii mambo yetu ya kukua disorganized na kusema tuko sijui leaderless, tuko nini, mimi nimejiondoa. Mimi kama hivi ninapoongea, as of last week tulikutana na about 54 people's assemblies, youth organizations, kuna hata dini ya kisiasa hapo ndani. Tumetengeneza coalition yenye itatusaidia sisi kwa sababu yes, tumetengeneza coalition. Ndio ukiniona usifikirie unaniona mimi peke yangu. Vijana wa Mathare Social Justice Centers wamenituma, ninawazungumzia. Vijana wa Mukuru Social Justice Center wamenituma, nawazungumzia. Mlango Kubwa, kwa Ruben, kote kote, Ngong, Kasarani. Ndio hata mtu akisema huyu amenunuliwa, utanunua organizations 54. That's what we are saying. Nikitembea peke yangu maisha yangu inakuwa ngumu sana. Kwa sababu hata nikishikwa sina mtu wa kupigia. Lakini nikiona wamenihangaisha ile upande ingine pale Thika Road, nasema Honorable Speaker, nitafutie pahali hapa Embakasi South nilale. Itawashinda kweli? Itawashinda kweli? Itawashinda? And that is ndio, and that is why ninasema, that is why ninashinikiza na ninasisitiza ya kwamba we have to organize, because as long as we are driving this disorganized agenda, there are people who are reaping. Tunajua kwamba the people who infiltrated the maandamano, kuna watu walichangisha pesa nyingi sana, mamilioni. Mimi ninakimbia, ninashika suti, nafikiria sisi wote tunapigana vita moja, kumbe kuna watu wanapigana vita ya kujitajirisha. Hiyo tumesema hatutakubali. Na pia kuna politicians wenye wanafikiria watakuja wa take over hii movement yetu, au nao hawataipata rahisi.
Kwa sababu ni nyinyi ndio mnaamua viongozi ni nani. And right now, kasa,
Viongozi ni wewe, ni wewe, ni wewe, wewe ndio president.
Asante. Asante.
Mungu achukue Ruto ukae kwa hii kiti.
Yes.
Kesho. Baba.
And that is why we are saying ya kwamba walimu, nikiona walimu kwa streets, hii kizungu ninachoongea nilifunzwa na mwalimu. Siwezi kaa nyumbani ati kwa sababu mimi si mwalimu, na mwalimu analipwa peanuts. Nikiona madaktari kwa street, siwezi sema ati juu mimi si daktari sitawajoin, kwa sababu kama mwalimu alipwi, kama daktari alipwi, kama wewe ulipwi, hawa watu wenye wanatengeneza 200 million in a year wanatoa hiyo pesa wapi? Wanaitoa wapi? Mtu mwenye alisanction vijana wauawe bado amerudi kwa hiyo docket, na mnaniambia ni nyamaze. Mimi si ndio hii niko hai? Sina shida, watu wataniambia wewe si uko hai, nyamaza. Lakini wale vijana wenye waliuliwa, na si vijana wa matajiri, ukiangalia vizuri, si ni vijana wa maskini? Si watu walikuwa wanauliwa Githurai hapa Kware, ni kwa matajiri hapa? Hapana. Ndio maana tunasema anyone who is going to advance any ideas that are against the poor people of this country, we will fight them to the very end. We will deal with them accordingly. Na mtu yoyote, and even this we've said, na hiyo wakati tulikuwa nasema ni vile kuna kitu sikuwa nimeelewa. Hii mambo ya police brutality, because policemen have shown that they are not interested in living with us as people. They have shown that all they want to do is kill us. Na kama hapo ndio imefika, na mimi nikiwa kwa street napigania haki ya polisi. Mimi nikiwa kwa street napigania haki ya huyo polisi tu huyo huyo mwenye anatumika kuua wenzangu wenye na march nao, we are saying we will deal with them. Kwa sababu wanaishi kama chokora.
Wanaishi kama chokora.
Polisi anaishi ndani ya mtungi ya mafuta.
Alafu anaenda kutafuta mtu mwenye anaishi kwa nyumba ya kifahari.
Kazi ni kuhangaisha watu wa bodaboda, kuhangaisha wafanyabiashara hapa katikati ati sijui squad. Na nikimpigania niseme ongezea huyu mshahara, anataka kunipiga risasi. Polisi hata nyumba ya mganga inakaa better ya nyumba ya polisi. Alafu polisi anataka kutuua tukiwa kwa streets tukimpigania. Tumesema tunakataa. Lakini pia nanyi nawaomba, hata kama umesema utakula, kwa sababu your material conditions do not allow you to reject that 1000 shilling note, si ndio? Kwa sababu nikitoa hapa 1000, mtu akikuja akupe 1000, amesaidia maisha yako, ukweli uongo? Lakini hata wewe kuwa na akili, kwa sababu hawa watu ndio wana it, this is structural poverty. This poverty, you're not poor because you don't work hard. Unataka kuniambia nyinyi the most hardworking Kenyans hawako hapa? Mnachapa kazi kuanzia asubuhi hadi usiku na hakuna, it has no returns. It is not because you are not hardworking, it is by design. Watu wamesoma wengi na hakuna kazi. Tumeweka watu very graduates wanaendesha tu pikipiki, unasema kazi ya.